Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine, Jumapili nyingine njema. Mimi leo naona raha sana, haswa kwa vile leo nimemuona kijana wangu Paul Nyapola. Sijamuona siku nyingi, manake huwa yuko shule. Simama upungie. Ni mtoto wangu wa ubatizo huyo. Na mimi naona raha sana nikimuona anavyoendelea, manake ni kielelezo na mfano mwema kwa vijana wetu. Asante Paul kwa kufika. Mgeni wetu wa heshima siku hii ya leo ni Mama Mary Tsuma, nami namuomba afike hapa mbele atueleze jinsi alivyotembea, halafu na sisi tutaweza kumsindikiza. Wakristo tusichoke, mmeona mambo ni mengi, na ingawaje tumezaliwa tu jana tu, lakini unaona tunaambiwa na sisi pia tutoe pesa. Kuna 5,500 ambazo zinatakikanika, kuna semina mama mchungaji wetu anataka aende, kuna mambo mengi, lakini tusiogope. Kile kidogo ambacho mtu anacho tunachangiza na tunaendelea na kanisa inaendelea kukua. Asante sana mchungaji, mgeni wetu wa heshima Mary, kama wataka kuongea ongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary, vile mmesikia, wengine wananijua na Catherine, wengine wananijua na Mama Sophie. Nimepotea, nilikuwa nimesafiri, lakini sasa hivi nimerudi. Nashukuru Mungu kwa neema na rehema kwa zote ambazo anazifanya katika chachi hii. Mungu atubariki.
Amen, amen. Haya Mary, leo mgeni amekuja na ngapi? Haya, mgeni ametembea vizuri. Hii ni ngapi? 1,000. Na hii ni ngapi? Haya, tumsindikize mgeni. Mgeni wetu yafaa tumsindikize. Wamama, tuanze na sisi, manake mgeni wetu ni mama. Njoo uje upokee pesa ma. Pokea pesa, ukileta hapa akupe uweke. Wewe ndiye mgeni. Tusiogope wamama, chochote kile ulicho nacho. Tunaelewa hali ni ngumu, lakini ndio hivyo hivyo. Hatutaki mzee wetu Simeon aje ashikwe hapa ameweka wafanyikazi na ashindwe kulipa, na huko nje yuadaiwa wewe kama kope za macho. Tupate pate kidogo kidogo, tuweke tuongezee. Tunaanza na wamama, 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 wamama. Asante, asante, asanteni, asanteni. Haya, wababa wanaweza kuja. Anza na huku nyuma. Kuna taki kusema vizito, kila mtu ni mzito. Asante, asante, asante Timothy, asante. Haya, mzee wetu wa development, asante. Nisifungie mtu nje. Nani ambaye sijamuona kuleta? Piga picha, sijaona. Haya, kila mtu amefika. Mtoto kama yuko ambaye pia yataka kuleta. Naomba nichukue fursa hii niwashukuru kwa shukrani za dhati. Huwa sio rahisi, lakini nafurahi kwa kuwa kila mmoja wenu anajaribu vilivyo ili tuweze kuijenga kanisa yetu. Asanteni. Mgeni wenu mheshimiwa wa wiki ijayo ni huyu aliyeshika microphone anayeongea. Kwa hivyo wiki ijayo mjipange vizuri, manake nitawataja kwa majina yale mliotoa. Mimi msione sijatoa, ni Nimetoa iko huko kwa simu tayari. Kwa hivyo wiki ijayo mje kama mmejiami vizuri. Tusio baridi, tuwe nini? Tusio vuguvugu, tuwe nini? Asante, asante mchungaji.
Asante sana dada Joyce, Mungu akubariki. Tushukuru kwa ajili ya haya matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa mara nyingine. Tumerudi miguuni mwako kukushukuru kwa baraka hizi ambazo ni changizo kwa ajili Bwana ya development zetu za kanisa hili. Bwana, bariki watu wako, bariki hata mgeni wetu wa heshima. Na Bwana, tunapoendelea tusizimie moyo wala tusichoke, bali tunapotoa ukapate Bwana kutenda kazi yako kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Kama kanisa tunazibarikisha mikononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Napenda kuwashukuru kwa kuja. Nikiona watu wameketi, ni viti viwili vitatu havina mtu, inaonekana tunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pia nilikuwa nimesahau kuambia, wiki ambayo tumetamatisha leo tuliweza kupata wamama wale ambao wanaenda kuwa enrolled kama Mothers Union. Mungu aliweza kufungua njia kwa ghafla na wakawekelewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulipata hizo baraka, naona walikuwa ni 6 kama sijakosea. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea wiki hii wanapoenda kuwa enrolled kama mothers, na ukipata nafasi tukaweze kwenda kusimama nao pale Backstand hiyo Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tusichoke kutoa. Mungu anapendezwa na mkono ule unaotoa umebarikiwa. Heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tutaenda kuomba tukikumbuka ndugu Mtongoi. Niliongea naye asubuhi, akaniambia tangia jana hajisikii vizuri, kwa hivyo hayuko pamoja nasi. Pia tumkumbuke babu, tukaweze kumwombea, na ikiwa kama una B positive blood ukaweze kwenda pale kutoa. Jana alipata panti moja, bado 3 zinatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata nafasi umtembelee pale hospitalini ward 4 bed 14. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Mungu wetu, tulipoingia tulikuita kwa ajili ya ibada hii Bwana, na umekuwa pamoja nasi hadi tumetamatisha. Tazama Mungu wetu, tunaenda kuanza wiki nyingine. Baba, tunaomba uwepo wako ukaenende nasi, ukawe pamoja nasi, na hata ikikupendeza Bwana tukaweze kurudi katika kanisa lako inapofika tena Jumapili. Mipango na programu zote za kanisa hili Bwana tumeziweka mikononi mwako. Endelea kusimama na kanisa hili kwa ajili ya wema wako na ukuu wako Bwana. Tuongoze katika njia yako, ili Bwana watu wako wakapate kukujua zaidi na kukupenda na kukomboa hizi roho Jehova. Bwana, tunapoenda manyumbani, napenda kumwinua ndugu yetu Mtongoi ambaye kila Jumapili tuko na yeye, lakini leo kwa ajili ya udhaifu na unyonge tunatuma neno lako la uzima, neno la uponyaji. Bwana, mguse kuanzia kichwani hadi miguuni kwa ajili ya uzima wake na uhai. Yale mapangufu ambayo yameingia Bwana ukayaondoe, ukamtenganishe na madhabahu ya magonjwa. Natamka uzima, natamka amani kwa mwili wake Bwana. Ikikupendeza, Jumapili inayokuja akapokee uzima na akajiunge nasi katika kanisa hili. Tunapenda kumwinua tena babu yetu Gabriel ambaye alijiunga na kanisa letu. Nenda Bwana ukamkumbuke, ukamguse kwa ajili ya wema wako na ukuu wako na uwezo wako, maana uhai wake na uzima wako umefichwa na Kristo. Tazama, kuna roho ambaye inatoa damu katika mwili wake, naomba ukaamshe hiyo roho ambayo imesimama naye Achilia uzima, uponyaji, na hata Bwana simamisha watu wa kumdonetia damu ili Bwana akaweze kupokea uzima na damu yake ikapate kuinuka, maana imepungua, kumekuwa na upungufu. Saidie Bwana mtumishi wako anapoendelea kupata matibabu pale Coast General. Pia tunapenda kumwinua mtoto wetu wa Compassion Catherine. Bwana, mahali alipo kwa muda amekuwa na udhaifu, tunatuma neno lako la uzima, hali hizo ambazo zimejinua ndani yake, tunaomba Mungu ukaondoe, ukamtenganishe na hiyo hali ambayo imesimama. Tunaendelea kutamka uzima, amani na uponyaji ndani yako. Bwana, mhudumie na akaregelee furaha yake ya uzima. Bwana, yale yote yanayoendelea katika maisha yako, Bwana unaweza na unaweza kumponya na kumkomboa na mauti na kaburi na hali zile ambazo zimeachiliwa mbele yako. Bwana, tunatuma neno la uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Bwana, kumbuka na walio mahospitalini, kumbuka watu wanaotabika kwa ajili ya jambo hili na lile, wapate amani na uzima. Bwana, tunapotoka mahali hapa, tutangulie ukaenende nasi, na ni katika jina la Yesu. Na sasa Mwenyezi Mungu wabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu aangalie kwa wema wako na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani. Na sasa baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Neema.
Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na
Tukaweze kupata wimbo wa kutoka.
Aso tusimame tukamwombe Mungu iwe ingo ya kuendea safari ya mbingu. Mchana.